Chumba cha mkutano kanda maalum ya polisi Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma. Taarifa ya kwanza ni kukamatwa kwa watuhumiwa 32 walioshiriki katika wizi wa mabilioni kutoka benki ya NMB. Jeshi la Polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa hao 32 ambao kati yao ni watuhumiwa wawili ambao ni wafanyakazi wa kampuni ya ulinzi inayoitwa Security Group of Africa au SGA Security Tanzania Limited, na wanashikiliwa kwa tuhuma za wizi wa kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 82. Ni kwamba mnamo tarehe 8/6/2020 kwenye majira ya saa 9 za mchana huko katika benki ya NMB tawi la Mbezi Beach, wafanyakazi watano wa kampuni ya ulinzi Security Group of Africa wakiwa na gari namba yenye namba za usajili namba T 853 DPX Mitsubishi Canter walikabidhiwa kiasi cha fedha hizo nilizozitaja kwa ajili ya kuzisafirisha kutoka tawi hilo na kuzipeleka tawi la NMB Bank House. Lakini wakiwa wamekula njama, baada ya kuchukua fedha hizo waliamua kutoweka nazo. Na taarifa ilipotolewa, jeshi la polisi lilianza ufuatiliaji mara moja, ambapo baadaye gari ilibainika kwamba ilikuwa imetelekezwa kule Temeke, na baada ya upekuzi kuna makasha matatu ya fedha yaliweza kupatikana yakiwa na fedha zaidi ya milioni 1.5, bilioni 1 na milioni 500. Na wao watuhumiwa walikimbia na kasha moja. Makasha yalikuwa manne, matatu waliacha hapo, lakini waliziacha pia silaha mbili ambazo walikuwa wanatumia kwenye gari husika. Katika ufuatiliaji, jeshi la polisi baada ya kuanza kukamata, tumefanikiwa kupata shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 497 na laki 6 na elfu 80. Narudia, pesa ambazo zimepatikana ni jumla ya bilioni 1 milioni 497 na laki 6 na elfu 80. Watuhumiwa hawa tumewakamata maeneo mbalimbali. Baada ya kuiba hela zile na kutoweka nazo, walifanya mgao na wakawa wametawanyika kwa maana ya kukimbilia wengine mikoani. Kwa mfano kule Mbeya tumefuatilia kuwakuta wana kiasi cha fedha, lakini nyingine tayari walishaingiza kwenye manunuzi ya pikipiki mpya, tutazionyesha hapo chini. Lakini pawatila pia tumekamata, iko hapo chini, na kiasi cha fedha zote hizi ninazotaja tutazionyesha hapo chini. Jeshi la polisi linaendelea kukamilisha upelelezi wa shauri hili na kukamata watuhumiwa wengine ambao wamesalia. Nipende kutoa onyo. Huu ni wizi wa mara ya pili ndani ya muda mfupi. Itakumbukwa mlifika hapa pia kulikuwa na wizi umefanyika benki ya NBC, ambapo napo kiasi kikubwa cha fedha kiliibiwa ambayo ilikuwa ni bilioni 1 milioni 280, ambapo napo tuliwakamata wahusika. Kwa namna ile ile, modus of operandi ile ile imerudia NMB. Niendelee kutoa onyo kwamba usindikizaji wa fedha una taratibu zake, na kuanzia sasa Afande Inspector General katika kikao alichofanya na wamiliki wa makampuni alitoa maelekezo, na mimi kwenye kikao kile nilikuwepo, na ni maelekezo hayo hayo ambayo mimi nayasimamia kanda. Ni marufuku kuanzia sasa pesa kuondoka kutoka benki moja hapa jijini kupelekwa Kwa mahali pengine popote pesa ambazo ni nyingi kuanzia hizo bilioni bila kuwa na ulinzi wa polisi. Pamoja na makampuni ya kusafirisha hela kuwepo, watu wao wanapungukiwa kuwa na uaminifu. Ndio maana wanachukua fedha wanaamua kutoweka nazo. Tutakachokifanya kuanzia sasa, atakayekiuka maelekezo haya hatutasubiri ziibiwe. Tunapata kazi kubwa kufuatilia hela, kuzirudisha hela ambazo zikiachwa zitazagaa kwenye mzunguko ambao utaathiri uchumi wa nchi. Pesa haziwezi kutoka hivi hivi benki zikaangukia mikononi mwa wezi alafu wakaenda kufaidi matunda ya fedha hizo. Tutaendelea kufanya ukamataji wa yeyote anayejaribu kusafirisha hizo hela bila ulinzi wa jeshi la polisi. Na hilo tunawaandikia mabenki yote ili walijue hilo. Na bahati nzuri tayari wengine wamerespond kuomba utaratibu wa namna ambavyo tutashirikiana nao kuhakikisha hili linakwenda vizuri.